Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali linalosema hivi kwamba msichana akikukubalia kufanya haya sita kabla ya kumwoa, basi jua huyo anakupenda kwa dhati hadi anaumwa. Yaani inawezekana upo kwenye mahusiano, inawezekana hujawahi kupendwa sampli hii, kwamba unashangaa ni mpenzi wako anakupenda hadi anaumwa, hadi anachanganyikiwa. Yaani ukiwa mbali kidogo anahisi hana amani kabisa, anakuwa anahitaji akuangalie, ahitaji azungumze na wewe, ahitaji muongee jambo fulani, ahitaji asikilize maneno kutoka kwako. Sasa nataka nikuoneshe mambo sita haya, ukiona ni msichana akikubali kuyafanya kwa ajili yako, basi jua huyo anaumwa, amechanganyikiwa, amepagawa, amedata kwa ajili yako. Sasa kama ukimwacha, basi utakuwa umepoteza kitu cha thamani kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni pale anaporuhusu mshiriki tendo la ndoa kabla ya kumwoa. Sasa inawezekana hii iwe ni probability. I mean, sio probability, ni na tuseme kwamba ni kitu ambacho kinakuwa hakimpelekei sana hamu mwanamke kwamba atake kushiriki tendo la ndoa kabla ya kumwoa. Sasa ukiona ni mwanamke ambaye yuko tayari kukuvulia na wakati huku anajua kwamba bado hamjaingia kwenye mahusiano, anapata mafunzo kwamba bana, ukishirikiana na huyu ina maana hatakuacha, hatakuwa hata nini. Sasa ukiona yuko radhi kushiriki na wewe hata kabla ya kumwoa, jua huyo anakupenda. Ndio maana unapomtesa mwanamke wa vile, ina maana unamharibia maisha, ina maana unatenda dhambi kubwa, ina maana muda mwingine unafanya jambo ambalo ni baya sana kwenye maisha. Lakini jambo la pili, unashangaa yuko radhi akuzalie mtoto au abebe mimba yako hata kabla ya kuoana. Sasa unashangaa ni mwanamke yeye anajiachia tu, yuko radhi ashiriki na tendo la ndoa na wewe hata bila kutumia kinga. Yaani yeye anaruhusu kuwa tayari kubeba mimba kwa ajili yako, kuzalia mtoto kwa ajili yako hata kabla ya kuoana. Ukiona hivyo, jua huyo mwanamke anakupenda, ila wewe kama umemsaliti au umemfanyia jambo baya, hiyo ni hatari sana na ni laana sana. Lakini cha tatu, unashangaa anawaacha marafiki zake wale wa muhimu kwenye maisha yake, lakini kwa sababu yako wewe. Inawezekana kuna watu ambao ameamua waweke mbali kwa sababu tu ameingia kwenye mahusiano na wewe. Inawezekana aidha ulimkataza au aidha aliona kwamba hao watu sasa hawafai kwa sababu tulikuwa marafiki kabla sijaolewa, lakini sasa hivi nipo kwenye mahusiano na huyu, basi it's better nichukue muda wangu wote nimpatie huyu mpenzi wangu. Sasa ukiona ni mwanamke anaamua kufanya hivyo, jua anakupenda hadi anauma. Lakini cha nne, unashangaa anakupa mshahara wake wote. Yaani kuna wanawake ambao kwa kweli mimi nikiwatafakari hadi nasikitika mwenyewe. Unashangaa anafanya kazi, mshahara wake wote unaishia kwa mwanaume, mara amjengee nyumba, mara muda mwingine amsomeshe, mara muda mwingine afanye vitu ambavyo ni vya hatari sana. Na at the end of the day wale wanaume wamekuwa wakiwasaliti, wakiwaacha wanalia. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona mwanamke amekufanyia hivyo, ameruhusu kukupa akaunti yake ya benki, ameruhusu kukupa namba yake ya siri, ameamua kukupa mshahara wake, sasa hiyo ina maana amekupenda hadi kupitiliza. Unajua mapenzi yakipita kipimo chake unakuwa ni ugonjwa, yanakuwa ni matatizo ya akili, inakuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo ukiona msichana amekufanyia haya, jua oh my God, this is dangerous. Lakini cha tano, unashangaa anaacha jukumu la muhimu kwake au anaacha mradi wake ili mradi tu akupatie muda wake au atimize ahadi yake. Sasa unashangaa aidha ulimpigia simu au ulimwasiliana, bana, Jumamosi tunahitaji tukutane sehemu fulani. Sasa unashangaa yuko radhi apostpone, kama alikuwa anaenda kazini anaomba likizo, bana, mimi bana siku fulani mimi sitokuwepo, au labda anawapigia simu anawashtukia, oh mimi naumwa bana, kumbe ametoa ule muda kwa ajili yako wewe. Sasa ukiona ni mwanamke yuko tayari apostpone vile vitu vya muhimu kwa ajili yako, basi huyo anakupenda. Unapomtendea ndivyo sivyo, hiyo ni laana na unakuwa unakosea kabisa. Lakini cha sita, yuko radhi au wadanganye wazazi wake tu ili mradi akutane na wewe. Hii huwa inatokea sana kipindi kile cha utoto utoto au mapenzi ya utotoni, labda primary, sekondari na nini. Unakuta ni mtoto yuko ndani anawadanganya wazazi, oh leo tuna tuition au leo tunaenda sehemu fulani, kumbe anaenda kukutana na kajamaa fulani. Sasa ukiona ni mwanamke ambaye yuko radhi awadanganye wazazi wake ili mradi tu aje Kukutana na wewe. Hiyo ni hatari na ninaonyesha ni mapenzi ya dhati alionayo kwako. Sasa ningependa niwaambie wanaume kwamba unapoona ishara hizi kwa mwanamke, basi usije ukamtesa, usije ukamnyanyasa, usije ukamuumiza. Kumbuka yule ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati, na huyo ukimuoa ukamweka kwenye mahusiano ya ndoa, basi huyo atakuwa ni mke bora ambaye atakupenda na yale mahaba yake yatakuwa ni mahaba ni uwe. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa hili. Mimi naitwa kocha wa maisha ya mapenzi lakini pia na mahusiano. Usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.